Haya, habari za hapa da mwadawa?
Chiku umekuja.
Sasa vipi? Na mbona unalia?
Chiku, ombi langu liko pale pale Chiku, nichukue au ndio umekuja kunichukua? Nanyanyasika mimi. Siwa na mwanao utakuja kuniua humu ndani. Unaona huko wanavyokimbizana, mwache mtoto pale. Na ndo kazi yao kumwacha mtoto. Mtoto wao akili amini sote nilikabembeleze mtoto wao. Chiku chukue, nateseka.
Sasa da mwadawa, ina maana wewe hujawazoea tu watu wako.
Chiku, matatizo yanazoeleka mdogo wangu kweli. Matatizo kweli yanazoeleka Chiku, unasema kweli. Huyo baba mke alomuoa binti Msumi hanipendi, na sio mimi ampendi mtu yoyote humu ndani. Watakuja kuniua mimi, anilishenziwa chooni na watoto zake.
Tulia kwanza dada yangu. Yaani mimi kule nimeolewa tu na nimeenda na watoto hao wawili, cholo juu bwana, mimi sikuzaa naye. Leo hii tena mimi nikututike nikupeleke mpaka kule. Hivi kweli da mwadawa?
Chiku, mimi sio familia yako.
Sasa ndo maneno gani hayo dada?
Ah, jamani mimi. Chiku sawa. Maana kunibeba mimi unaona kama utabeba mzigo.
Sasa unamaanisha nini kuongea hivi?
Sawa. Ah, mna mimi nimekuwa mzigo kwako maana utakuwa unanialika na kunianua. Sawa. Sawa mdogo wangu. Mama. Yaani marehemu mama angekuwepo singenyanyasika mimi. Mimi singenyanyasika kabisa.
Mama, babu amesema kikao tayari.
Haya sawa, Anko Hamadi ameshafika?
Ndio amefika.
Haya, tujitahidi nani, hebu njoo nisaidie tunyanyue.
Mimi nimekuwa mtu wa kusoswa mimi jamani, mimi mtu wa
Mshike huko. Mshike huko. Tena nani?
nimekuwa mtu wa kusoswa mimi jamani. Mama alisisitiza Chiku, lakini alisema tupendane Chiku.
Basi nyamaza basi, nitakuacha. Nitakuacha da mwadawa.
Ah, nibebeni.
Haya. Mnyanyue huko. Ngoja, ngoja.
Shike huko.
Haya.
Chiku si Chiku nibebe vizuri usiniangushe.
Basi mdomo basi.
Sana mjengoni mimi na yeye baby. Anayonipa mazito japo si ya baby kichwani mimi mambo mpwito mpwito tukikutana mjengoni mimi na yeye.
Siamini na sitoamini. Zuhura wewe ndio saizi unakuja?
Nimetoka kumsindikiza Chiku kwao bosi. Yaani hapa tu nimejitahidi kuwahi. Yaani nimejitahidi kweli kweli yani.
Nimetoka kumsindikiza Chiku bosi. Ndio umewahi saizi, lakini umechelewa. Sikia nikwambie. Tulishakubaliana vizuri sisi sote hapa. Sio kama hatuna akili, tuna akili vizuri. Tumekubaliana kuongeza muda wa ziada ili mradi tupate albamu yetu nyingine. Eh? Nini hiki unafanya Zuhura? Tutaweza kupata show kweli?
Bosi, mimi naomba nisamehe tu. Naomba nisamehe sana bosi wangu. Lakini ujue tu Chiku kuna vitu anavitia. Ndio maana tumpe muda kidogo bosi.
Bado tena tunampa muda hapa. Mimi huyo, si ndio? Eh? Unaniona mimi sina akili timamu? Eh? Tunampaje muda mtu? Masimu wetu huko wanaji vipi wewe?
Jamani, hebu na sisi tupeni hiyo mijimbo tupate kuimba, tupate kwenda mjini, au sio jamani? Mnambembeleza mtu mpaka lini?
Wewe naye kwa sauti gani debe tupu? Kwa sauti ipi labda? Kwanza ngoja, wewe shoga yako kafukuzwa kwenye bendi hii. Kinachoendelea kukuweka hapa nini? Eh? Au ndo unatuchota habari tena ili upate kuyapeleka? Maana kujua una lolote.
Utapotea dada. Yaani utapotea vibaya. Kwanza mimi sijui huyo majina yuko wapi. Sijui wala sijui chochote.
Keleleni.
Sitaki huo upuuzi. Tunaendelea na mazoezi. Tupo mazoezini. Chungeni hili sana. Zura, mwambie rafiki yako. Narudia, mwambie rafiki yako asije akanilaumu. Safari hii asiyefanya mazoezi, narudia tena, asiyefanya mazoezi nitampokonya mashairi kweli kweli. Sina masiara na mtoto wa mtu sasa.
Sawa bosi, nitajitahidi kuongea naye. Hamna shida, mimi nitaongea naye bosi.
Baba. Wewe vipi huko? Kuna mtu unamsubiria?
Wala hakuna anayemsubiria.
Sasa si ukae au unataka kutokea dirishani? Eh?
Hivyo Mali, kwa nini nilivyokuwa nakupigia simu ulikuwa upatikani?
Shanze. Simu ilizima chaji kipindi naenda feri. Niambie ulitaka kuniambia nini?
Nilitaka kukuambia kuwa usije. Nilikuwa nataka kutoka na mtoto.
Kishada tena. Ulitaka kwenda wapi?
Hayakuhusu. Wewe endelea kumbembeleza mwanao.
Sumaiya ni jina la marehemu mama yangu. Baba.
Hivyo Mali, wewe tulishawahi kuongea mara mbili au mara tatu. Nikakwambia kabisa pampasi za bei rahisi mimi sizitaki. Zinamchubua huyo kila siku. Wewe hata siku moja huwezi kuwekeza kwa mtoto wako. Ununue hata mpampasi mmoja tu ule ambao wa gharama. Hata mtu akija kumwangalia mtoto kidogo, ah mashallah mtoto ngalingali. Wewe ukoje? Alafu kabla hujatoka, hujatoa huu mguu wako, naomba ukampe mama angalau 10,000 tu ya kumwangalizia huyo mwanao.
Mama yako 10,000 ni ya nini? Ni mjukuu wake lakini huyo.
We kumbe uelewi.
Nimewaita wote kwa mambo mawili. Moja likiwa ni lile la kwenda kumwolea kaka yenu mke leo jioni. La pili ni kuhusu hitima ya mama yenu. Amekuwa akinijia sana ndotoni kwa siku mbili tatu hizi.
Baba, hivi Kobisi wa kumuolea kweli? Eh? Haya, na vipi kama akirudi na hatotaka?
Mara zote nimewaruhusu kufanya mtakavyo. Ni muda sasa wa kufanya ninavyotaka mimi.
Mzee wangu, hapo unakuwa umezamilia kuepusha nini kwake?
Awe mwanaume, aache uzembe na afikirie vitu kwa mapana yake zaidi, kama unavyofanya wewe Hamadi. Mwache na yeye apate nafasi ya ukuaji wa akili kwa kuwa na jukumu la kuwa na mke pembeni yake.